Majina naitwa Samia Abbas Mtemvu, ni mwanafunzi kutoka chuo cha University of North Texas kiliopo hapa Dallas, Texas, Marekani. Niko hapa leo katika event ya the International World Fair kuwakilisha nchi yetu Tanzania, lakini pia hii event inafanyika kila mwaka kuwakilisha wanafunzi mbalimbali wanawakilisha nchi zao. Na nilivyokuwa naongea na mwanzilishi wa event hii akaniambia katika miaka yake 20 ya kufanya kazi hakuwahi kumwona Mtanzania hata mmoja kuandaa nchi yake. Kwa hiyo nikasema basi mimi nitakuwa wa kwanza kuwakilisha nchi yangu. Tanzania ni nchi ambayo inapatikana Afrika Mashariki ikiambatana na the Indian Ocean chini ya uongozi wetu wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye sio tu rais wa kwanza mwanamke kuongoza Tanzania bali ni rais wa kwanza mwanamke kuongoza East Africa nzima. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi hii, kwa sababu chini ya uongozi wake ameweza kuboresha Tanzania, ameifanya Tanzania iwe ya thamani na sasa inang'ara duniani kote, kuanzia kwenye sekta mbalimbali, lakini haswa kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo tunamshukuru sana kutuwezesha hivyo. Kwenye sekta ya utalii hapa tuna Mount Kilimanjaro ambaye ni mlima mrefu Afrika nzima. Watalii wengi hupenda kwenda hiking, kupata view ya juu na kupata experience ya kipekee. Hapa tuna Serengeti National Park, na nimechagua picha hii kwa sababu kwenye movie nyingi huwa wanaonesha hii scene, lakini watu hawajui kwamba hii sehemu iko Tanzania. Lakini vile vile ukienda Serengeti National Park unaweza kuwapata the Big Five. The Big Five ni wanyama watano adimu sana kupatikana katika sehemu moja, lakini sisi tumebarikiwa kuwa nao ambao ni chui, tembo, kifaru, nyati na simba. Hapa tuna kisiwa chetu pendwa Zanzibar, ambao watu wengi huwa wanakisikia. Mara nyingi nikiwaambia watu nimetoka Tanzania, cha kwanza wanaulizia ni Zanzibar. Na tunamshukuru tena Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuwekeza sana katika kisiwa hichi, kwa sababu yeye kakifanya kimejulikana sana na kawekeza sana. Ukienda huko Nungwi, Kizimkazi ni kama huko dunia kwingine, kuanzia bahari yake safi, mchanga mweupe na historia yake kuvutia. Mji kuu wa Tanzania ni Dodoma, lakini Dar es Salaam ndo lango kuu la biashara kama tunaifahamu. Lugha zetu ni mbili, lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya kitaifa na lugha ya Kiingereza ambayo inatumika kwenye mataasisi, makampuni na mashule. Hivyo hivyo currency yetu ni Tanzanian shillings TZS, na hapa tuna chakula chetu cha aina mbalimbali kama chakula chetu cha kitaifa ugali, nyama choma, kachumbari na mchicha. Hapa tuna chipsi mayai ambayo ni chakula kinachojulikana sana mtaani, na hapa tuna Forodhani ambayo ni food night market inafanyika kila usiku Zanzibar, ambao unapata chakula mbalimbali huku unapata upepo wa bahari. Bila kusahau kwenye sekta ya utalii kuna Olduvai Gorge. Olduvai Gorge ni sehemu ambayo fuvu la kwanza la binadamu lilipatikana, na hii ni historia kubwa. Naamini watu wengi wakija kwenye meza yangu wakajua kitu kama hichi kiko kwa Tanzania kitawavutia sana. Tukija kwenye idadi yetu, mwaka uliopita 2024 tulikuwa watu milioni 67. Kwa hiyo naamini kwa mwaka huu tutakuwa tumeongezeka. Na kwa makabila yetu tuna makabila zaidi ya 120 kuanzia Waluguru, Wahaya, Wasukuma na kadhalika. Pia tuna dini zetu kuu mbili, Uislamu na Ukristo.